Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje wanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kwelikweli hapa kwa Baba Levo. Baada ya Baba Levo bwana kumposti mtoto wake ambaye ni Ruby. Anatimiza miaka 3 leo, na kiukweli watu wengi wamekuja na kuanza kulalamika kuhusiana na nguo ambazo Ruby kaweza kuvarishwa. Watu wanasema Baba Levo kila siku anamsema Gigy Money kwamba mtoto wake hata ruhusu amfuatilie Gigy Money, wakati mwenyewe Baba Levo hawalei watoto wake katika misingi ambazo ni mizuri, anawavarisha nguo za ajabu ajabu watoto wake. Na huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa ndio umeanza kumvarisha nguo kama za Gigy Money, wavarisha watoto nguo za stara, anakuwa anaelewa nini maana ya stara. Yakaja akasema pia kwa makarembo sana, bora Ruby hujaamrisisha mpua, ana kapua kazuri kama mamake, happy birthday kwake. Yakaja akasema pia kwamba akifikisha miaka 14 shughuli imeisha. Yakaja akasema happy birthday Ruby, ameanza wenyewe kumtabiria kazi yake akiwa mkubwa. Yakaja akasema kwamba katoto kadogo kanavalishwa hivi, kakikuwa katatembea uchi au ushambo ananisumbua hivi, urembo na kupendeza ni lazima iwe nusu utupu. Yakaja akasema pia kwamba watoto wa siku hizi bwana, vyakula vyao miaka 3 huyo. Yakaja akasema pia kwamba kapendeza kwa kweli. Yakaja akasema pia kwamba huyo ni mtoto wa chawa du, kasa kwamba kapendeza, ila kuna watu watasema unamzaririsha mtoto. Yakaja akasema kwamba umama wote huo miaka 3 only du, Mungu amjalie mwili Mungu kamjalia mwili mwanao, hongera sana ise. Yakaja akasema pia kwamba kazuri kweli kweli. By the way, watu wanashangaa kwamba jinsi ambavyo alivyo muonekano wake na miaka ambazo Baba Levo anazitaja kwamba anakamilisha miaka 3, watu wanashangaa kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba na kuna mtu yakaja akasema pia kwamba mtoto atakuwa na hips huyo. Yakaja akasema pia kwamba nimezaliwa siku moja na Ruby, happy birthday Ruby. Yakaja akasema pia kwamba let's kids be jamani. Sasa kwamba mwanzoni nilijua ni mtoto kakua mama, kumbe bado ni mtoto kabisa. Kwa sababu kwamba ulivyoona bichwa zero brain, umeona mwanao kumvalisha kama kinguchiro, badala useme abadilishiwe nguo, avae nguo za kitoto, sio za kiutu uzima. Yakaja akasema pia kwamba una haraka na hii birthday, yani hapo kwenye miaka baba du. Mwingine pia akaja akasema kwamba mjukuu wa Diamond Platnumz huyo. Akaja akasema pia kwamba wenye wivu watabaki na roho zao mbaya. Happy birthday mtoto Ruby, unawaka unawaka waka kweli. Yakaja akasema tatizo sio nguo, tatizo watengenezaji wa nguo na serikali na ruhusu ziuzwe. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba kwa wakazi wa Dar es Salaam peace ipo jamani, Tazara. Okay. Yakaja akasema akikuwa akavaa nguo za utupu msimlaumu, maana mleavyo ndivyo akuavyo. Yakaja akasema kliniki mnampeleka lakini au ameshapata mdogo wake ndo basi tena kliniki. Yakaja akasema watu wabishana wenyewe kwa wenyewe jamani. Yakaja akasema ipe birthday mtoto wa mapua. Anasema kwamba kwani yupo uchi jamani, kila mtu nguo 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 nguo. Kwa sababu kwamba jamani, mavazi gani haya? Mimi nilidhani ni mtu mzima mfupi, kumbe mtoto. Da, akibakwa tunalalamika, au akianza kuvaa mavazi ya ajabu tusishangae. Yakaja akasema kwamba hizo nguo mnazowavesha hizo nguo mnazowavesha hizo. Yakaja akasema kwamba hebu jitulize wewe. Yakaja akasema pia kwamba wacha makasiriko, wewe ulimsaidia kuzaa. Anasema wako akavalishwa kwamba wako avalisha magauni kama unavyotaka. Yakaja akasema pia kwamba nimefanya nini sasa jamani? Ulitaka kwamba zimefanya nini hizo nguo jamani? Ulitaka wamvarishe nini? Yakaja akasema kwamba wewe wa kwako Valisha vizuri. Anasema ukuja kutia wenzako ujinga huku. Yakaja akasema my brother, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo kaka. Alafu pia kumbuka hii ni mitandao inazidi kuimprove zaidi na zaidi. Huyo mtoto miaka 10 ijayo atakuwa atajua kucheza na Instagram. Anaingia kwenye peji ya fadha wake, anakutana na picha kama hiyo kipindi cha utoto wake. Unadhani kinachofuata ni kupita kule kule alipopitishwa na mzee wake? Yakaja akasema babu huyo ni mwanaye. Anasema kwamba unamchagulia jinsi ya kumlea. Kwa nini usizewa kwako ili umlee jinsi ambavyo utakavyo wewe? Huyu akaja akasema pia kwamba asante kwa majibu hayo, mimi napita tu naenda zangu, lakini siku moja mtakuja mnikumbuke. Akaja akasema kwamba sema mnamvalisha mtoto hivyo akibakwa mnalalamika. Akaja akasema pia kwamba mbakaji hata ukivaa dera atakubaka tu. Akaja akasema mwambie wake amvalishe na sidiria kabisa, kwa sababu kwamba yes, kila mtu alee watoto wake vile ambavyo anataka yeye. Akaja akasema mtoto mleavyo dash dash. Akaja akasema yes ni wake na wewe kalewa kwako jinsi ambavyo utakavyo. Akaja akasema nyie ni wajinga kweli kweli mnao chochea huu puzi kwa watoto. Akaja akasema pia kwamba haya wale wafungua mageti ya mbinguni wameshaanza kukosoa huyo mtoto nguo zake. Sasa kwamba tafuteni hela jamani, hayo magauni valisheni watoto wenu. Yakaja akasema nani kasema mbinguni twende wachache? Kwamba nani kasema mbinguni twende wachache, lazima tuang'ang'anie twende wote. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mashallah, yani ninachompendea Baba Levo pamoja na mambo yake yote hivyo, lakini kwenye familia yake hana masilaha, hana masihala. Sasa kwamba Mungu nipe mume kama huyo. Anasema kwamba haya, nasubiri komenti za waja.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.